Naye mhudumu wetu mtumishi wa Yesu atatuletea neno la Mungu la kwenda mwezi wa 8. Utalisikia kwa umakini. Naye mwingine sio mwingine, katibu wetu wa kanisa atatuletea neno la Mungu. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Amina. Mungu akubariki sana kuwepo kwako nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao umefika. Ni mgeni, kanisa letu ni NAYOTH Christian Center, na kama ni mara yako ya kwanza basi usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani mwa Mungu. Amina. Naamini kabisa utakuwepo hapa kusikiliza maneno ya Mungu, lakini kujifunza pia. Leo ni siku nzuri na siku pia yenye kibali. Nafikiri kama kanisa letu wiki hii tumekuwa na mchaka mchaka mwingi kwa habari ya sherehe na sikukuu na harusi ya dada yetu mpendwa Rehema Nsemwa, na leo pia ni hitimisho. Kwa hivyo tutakuwa na muda mchache kujifunza maneno ya Mungu ili tupate muda pia wa maandalizi kwa ajili ya kuendelea na sherehe. Ni siku nzuri. Amina. Waimbaji hapa wameimba tenzi, ni sikukuu. Amina, ni sikukuu kweli. Kwa hivyo naomba uwe na furaha, uwe na amani. Fungua basi Biblia yako kitabu cha Marko sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 21 na 43. Ninao furaha pia kuwatambua wageni ambao wamekuja hapa, lakini pia si mbaya sana nikifurahi pamoja nanyi kwamba ninaye mama yangu mzazi pamoja na dada ambao wamejumuika pamoja nasi kwenye ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Amina. Basi naomba fungua kitabu chako cha Marko sura ya 5 mstari wa 21. Nitaenda kusoma maneno hayo, lakini tutaenda nayo taratibu. Tuna muda mchache kama dakika 40 hivi ya kujifunza maneno ya Mungu ili tupate fursa ya kufanya maandalizi mengine. Itakuwa ni somo la kujifunza tu, hatutakuwa na vipengele 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo utaandika kichwa cha ujumbe, alafu utaandika vitu ambavyo nitakwambia, alafu tutabaki kwenye maandiko ya somo, basi tutatembea kuanzia hapo. Kwa hiyo unaandika kichwa cha hii message ambayo tuko nayo leo, maanake ni message fupi tu. Kwa watu wazima mnaweza mkaandika usiogope, amini tu. Wewe ambaye mtu mzima andika amini, usiogope tu. Kwa hiyo kijana andika haijaisha mpaka iishe. Wewe kijana andika haijaisha mpaka iishe. Wewe mtu mzima andika usiogope, amini tu. Na wale ambao wanapenda lugha ya tofauti andika never say never. Kwa wewe ambaye unapenda kuandika lugha ya tofauti, basi andika hivyo. Alafu andika kitabu cha Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 43. Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 43. Alafu kisha andika hivyo. Kwa hiyo utaandika kwa kifupi tu, ili ukutane na Mungu, ili upate matokeo. Utaamua wewe uandike nini ili upate matokeo, ili ukutane na Mungu, ili ufanikiwe. Kwa hiyo utaandika vitu vitatu. Kwa hiyo utaamua wewe kipi kizuri ambacho kinahusiana na wewe kupokea, ili ukutane na Mungu, ili ubarikiwe, ili ufanyeje chochote kile chema. Jambo la kwanza utaandika ni kusikia neno la Mungu. Kusikia, unaweza kuandika kwa kifupi kusikia. Jambo la pili kuamini. Jambo la kwanza ni kusikia, jambo la pili kuamini, lakini jambo la tatu ni kusubiri. Jambo la tatu ni kusubiri. Jambo la tatu ni kusubiri. Kwa hiyo ni Mathayo, Marko sura ya 5 mstari wa 21. Kama umeshaandika basi utafunika macho yako, nitaomba. Baba mtakatifu, mwenye haki, Mungu wa uzima, Simba wa kabila la Yuda, wewe uliye mwaminifu, Mungu wa kweli na wa pekee, Mtakatifu, Mungu wa uzima, asante na kushukuru kwa sababu siku ya leo Mungu wa uzima utaenda kusema nasi tunapofika mwisho na tunapoanza nusu ya pili ya mwaka. Yako mambo ambayo Mungu wa uzima unatamani tujifunze kwa hayo. Nakushukuru kwa sababu Mungu wa uzima utaenda kusema nasi kupitia Roho Mtakatifu, ili tukajifunze Mungu wa amani na kutulia na kutenda sawasawa na agizo lako la Torati. Mungu wa uzima, na kutenda sawasawa na agizo lako la neno la Mungu, na kutunza na kutenda sawasawa na Biblia inavyoagiza, na kutunza na kutenda sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotuagiza. Asante kwa sababu kila mmoja yupo kwa ajili ya kusikia maneno haya mazuri. Tunakushukuru Baba Mtakatifu na kuamini. Amen. Amen. Naomba fungua kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo unaweza kama umemaliza unaweza kufunika. Kama umeshamaliza kuandika, sitamani tupoteze muda, kwa hiyo unaweza kufunika tu karatasi daftari lako, alafu utanisikiliza kitabu cha Mathayo, kwa sababu nimesema kuna mambo mengi, lakini hatutajifunza yote. Tutajifunza kiini chetu cha somo ambayo inasema usiogope, amini tu, au haijaisha mpaka ishe, au never say never, na mengine mengi ambayo utapata kadri tunaendelea kujifunza kitabu chetu hiki au mistari hiyo. Marko sura ya 5 nitaenda kusoma, sitoisoma yote, nitakuwa nasoma kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo nitatamani sana uwe na Biblia yako, una Marko sura ya 5 mstari wa 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkuu. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia vizuri, nafikiri wanafahamu namna ambavyo Yesu alikuwa ni mtu wa tofauti kabisa, tofauti na watu wengine wote, na huduma Yesu ilikuwa ni kubwa mno, kiwango ambacho ilikuwa inatisha, na ilikuwa inatisha hata kuwatisha viongozi wa nchi kwamba huyu mtu anaweza akapindua serikali. Na alikuwa akitembea kama ningesema angepita, nafikiri wale wakazi wa Dar es Salaam wengi sana, hasa maeneo ya huku ambapo kuna watu wengi, mnafahamu namna ambavyo zile ngoma, kigodoro na vitu vingine kinavyopita na kinavyokokota watu, yaani mpaka unashangaa kwamba ni kundi kubwa la watu linafuata. Sasa wakati Yesu yuko duniani, huduma yake alikuwa akipita sehemu, watu wengi walikuwa wanamfuata na makundi ya watu, na ndio ilikuwa ni ngumu sana kumpata, hata kutaka kumkamata. Na ndio maana hata kumkamata kwake ilibidi wamvizie usiku ambapo hakuna watu, watu wako wachache, alafu pale basi ndio wanaweza kumkamata, kwa sababu kama wangeweza kufanya hivyo mbele za watu, ilikuwa ni fujo kubwa ambayo wasingeweza kuizuia. Umati wa watu unapita. Kwa akipita sehemu, shughuli zote zinasimama, kila kitu kinasimama, vitu vyote vinasimama, anapita hapo ni watu kukanyagana na mambo mengi. Kwa hiyo ilikuwa ukisikia mkutano mkuu ni watu wengi ambao walikuwa wanamfuata. Na kwa maana hiyo ni kwamba ilikuwa si kazi rahisi kwanza kumfikia, lakini pia namna ya kumanage ule mkutano. Utajifunza kwenye sura zingine, lakini leo sio somo letu. Sasa tunaendelea. Naye alikuwa kando ya bahari. Mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Sema Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana, akasema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje mkono wako juu yake, naomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatueleza wakati akiwa na ule mkutano mkuu, ameshavuka kwenye bahari, anatokeza upande wa pili. Yaani ameshavuka, ni kwamba watu tayari walikuwa wanamsubiri upande wa pili wakutane naye, kwa sababu walikuwa wanafahamu ukimfuata Yesu kuna mambo mengi ambayo utayapata. Kama utapona, ndugu yako atapona. Kama ndugu yako hatapona, Na mambo atakwambia. Basi umeshindwa kabisa utaambulia hata mikate. Kwa kulikuwa na uhakika fulani ambao ukimfuata basi lazima utapata. Na ili kundi lote lilikuwa linamsubiri anavuka bahari upande wa pili, anatokea upande wa pili. Tungesema leo Zanzibar ni mbali kidogo, lakini kwa wale ambao wamefika tungesema kama ni Zanzibar, lakini ni mbali. Anavuka alafu kule tayari watu wanamsubiri. Kwa kuna wengine wameshatangulia na mitumbwi, kuna wengine wameshatangulia na nini, kuna wengine wa kule kule wanasikia yule bwana anakuja. Kwa hivyo alipovuka anatoka, anasema akaja mkuu wa sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa sinagogi. Kipindi hiko kulikuwa na masinagogi ambayo yalikuwepo nje ya Yerusalemu ambapo hekalu kuu lilikuwepo. Kwa akaja mkuu wa sinagogi, kiongozi, tungesema ni askofu wa dini fulani, amekuja kwa Yesu. Na alipofika, jambo la kwanza anasema akaanguka miguuni pake. Sasa unaweza ukapata picha, mtu mkubwa, kiongozi mkubwa kama yule, anapofika hatua anaanguka miguuni pa Yesu, maana yake amefika hapa. Maana yake yupo kwenye wakati mgumu. Na ukisoma kitabu cha Mathayo anasema ni binti yake wa miaka kadhaa, kama sikosei 12, hata kule mwisho amesema anaugua, mtoto yupo katika hali ya kufa. Yule mzee inaona akafanya kila anachotakiwa kukifanya, alijaribu katika kila mbinu ambazo angeweza kuzifanya, na kwa sababu ni kiongozi mkubwa, yawezekana alikuwa na kipato kizuri cha kuweza kuhangaika na kupeleka hospitali pale na pale, lakini pamoja na kuhangaika kote kule, Biblia inasema yule mzee akaona hapana, hapa ni lazima kuangukia miguuni pa nani? Pa Yesu. Huyo ni Yairo. Sasa wakati tunatembea, tafakari pia na wewe na mambo ambayo mara nyingi unakutana nao, vitu ambavyo unakutana navyo ama unakutana navyo. Unaweza ukajaribu katika kila hali na mipango na mambo yote, ukajaribu kupitia njia zako zile, kwa sababu kidogo Mungu amekujalia una kazi na pesa unazipata moja mbili tatu, ukahangaika ukafanya, lakini katika hatua ukasema hapa imeshindikana, na ukaja ukaanguka miguuni pa Yesu, ukasema Mungu unahitaji msaada wako, na Mungu akakuahidi kwamba anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mzee anaanguka miguuni pa Yesu, na Yesu alipomwona kwamba anamuomba, naomba uje uweke mkono, mimi nakuamini na kujua na stori ambazo nimezisikia kuhusiana na wewe, una uwezo wa kufanya, kwa weka tu mkono, mimi naamini mtoto wangu atapona. Yesu anasemaje? Au Biblia yetu inatuambiaje? Akaenda pamoja naye. Sasa wakati anaenda pamoja naye, kila mmoja yuko na mambo yake. Sio tu kwamba kwa sababu mkutano mkubwa pale, basi kwa sababu Yairo kafika kaanguka miguuni pa Yesu, basi kwa sababu Yesu alienda kwa Yairo wamwache aende. Hapana, kila mmoja yuko na mambo yake. Mkutano mkubwa uko pale, na pale pale mstari ule ule wa 24 Biblia inamaliza sema hivi, mkutano huo mkuu ukamfuata, na sio kumfuata tu, ukamsonga songa. Wale ambao wanafahamu Kariakoo ile, kuna ule mtaa unaitwa Wakongo, ule ndio mwisho wa matatizo. Kweli mama? Nafikiri ule ndio mwisho wa matatizo ule Kongo, mtaa wa Kongo. Na nilikwambia hata siku moja ukiwa mtaa wa Kongo Kariakoo, ukaona mtu anafanya hivi, anajikunguta hivi, maana yake tayari simu nini vimeenda. Na kila unayemuona unaweza kuhisi ni mwizi, hata avae suti. Sasa maana yake ni mkutano umemsonga songa, na mkutano ukisonga, kama mmeshakwenda sehemu ambazo kama ni hizo, yaani unaona kabisa mnaenda hivi, mnayumba na wale watu. Lakini Yairo kashafika pale, kashafanya alichokuwa amekifanya na akamuomba Yesu kamlilia. Kwa kwanza ukumbuke katika hilo mkutano mkuu sio mmoja ambaye atakayekuwa anamuita, kwa sababu tulikuwa tunajifunza Jumapili iliyopita hapa, mtumishi wa Mungu mchungaji alikuwa anafundisha kwa habari ya Bartimayo. Kuna Bartimayo alikuwa anaita. Kwa hiyo inawezekana kila mmoja alikuwa anasema kivyake. Mwingine alikuwa anamuita Yesu, mimi bado sioni, mwingine sifanyi nini, mwingine si nini. Yairo yeye kakomaa akafika kaanguka pale chini. Bwana naomba twende. Na Yesu alipoona akasema hamna shida. Jamani Petro, piga kona. Sasa kwa lugha ya mtaani tunaita Yaani kundi kubwa la watu kubwa. Kwa hiyo jamani, sasa ni kwa Yairo, njia imegeuka. Kwa hiyo ni watu wengi na wote wanamfuata, na wakati wanaondoka haimaanishi kwamba wanatembea kimya kimya, sijui unaelewa? Yaani mkiwa watu wengi hamwezi kwenda kimya, unafuata nyayo ndo nasikika. Hapana, kuna mwingine naye analia kwake, mimi huku sioni, mimi mwanangu sitafanyeje, mwingine homa imemshika, mwingine sifanyaje. Kwa hiyo ni swala la kushika, tuliza, kamata, weka pembeni. Na ndio maana Bartimayo alipomkutia pale za kwake aliambiwa kaa pembeni na nini, mambo mengi, kwa sababu kuna sehemu anaenda na ameshapanga kwenda. Kwa hiyo mkutano mkuu unamfuata na unamsonga songa. Sasa nini kinatokea? Mstari wa 25. Wakati bado la wimbi linaendelea, nasema hivi, na mwanamke mmoja, sema mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, yeye hajui habari ya Yairo na kazi ya Yairo, mtoto wake sio karibia kufa. Hapana, na mimi na shida yangu na mimi sina habari ya Yairo ni nani. Yeye hizo habari sijui na ajui kutoka wapi, ila anaona kuna nyomi au kundi kubwa la watu linaenda sehemu, linaelekea wapi sijui, lakini swala anajua kwamba mle katika ile kundi lile, hizi pigo hizi ni za Yesu tu, hakuna mtu mwingine hapo. Katikati pale kuna mtu atakuwepo ambaye anaitwa Yesu. Kwa hiyo Yesu kuna mwanamke mmoja ambaye anatokwa na damu miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kwa hiyo na yeye ana tatizo lake, yule Yairo mkuu wa dini, na yeye mtoto wake ashahangaika sana, kamaliza kila kitu. Mwingine naye ni mama, na yeye kashagharamia kila kitu. Msafara unaenda wapi? Msafara unaenda wapi? Usipotee sasa, tunaelekea kwa Yairo wote, twendeni kwa Yairo. Sasa hapa njiani kuna mwanamke tayari na yeye ana historia yake, sema tu kupewa fursa kujieleza mbele ya mwalimu, ila na yeye ana historia ya kwake ambayo laiti kama akipewa itabidi na yeye sasa, sijui itakuwaje, lakini ndo ana historia yake. Tuendelee, inasemaje? Mstari wa 25, mstari wa 27. Na aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akagusa vazi lake. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ukishaona ile nyomi ile ukubwa ule, unasema hapa hakuna mwingine isipokuwa ni Yesu anapita. Maana yeye ndio huwa anakokota vijiji, yaani watu wengi. Kwa hiyo pale katikati atakuwepo. Kazi ni moja tu. Mimi nikisema hapa niende kwa kelele, hii safari ni ya Yairo, siwezi kupata chochote. Acha nipenye taratibu. Kwa mama anapita nyuma kwa watu, nyuma kwa watu, subiri mara moja, subiri mara moja. Unajua ukiwa unataka kutoka kwa watu, unaomba, subiri mara moja, subiri. Kapita, kapita, kapita nyuma. Alipofika pale akagusa vazi. Sasa kumbuka kwanza, nyomi ni kubwa, na ukishakuwa na watu wengi, safari inakuwa ndefu. Safari ndefu fupi inakuwa ndefu. Yaani kutembea hapa kwenda Mtokani na watu 5,000 si mchezo. Kwa kwanza hapo Yairo akili yake imevurugwa. Yesu, safari ya kwenda kwa mtoto huwezi kwenda na watu wengi, yaani moyoni hapo anawapata washauri wake na Petro. Petro, ongea na bosi. Huwezi kutembea na watu 5,000 ukafika mapema, afu nyumba yako haiwezi kutosha hiyo. Mimi nimekadiria tu idadi hiyo. Hapa chukueni siku 12, mbili 12, mtoto kule anakufa yule. Hao wengine si kwa sababu tunaenda kifika mnaenda kwa nyumbani kote ndio wachache, safari itakuwa ndefu. Kwa safari ni ndefu kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo mama amepenya amepenya amepenya, akaenda akashika vazi. Nini kinatokea? Anasema, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona, na yeye ana imani yake. Sasa mstari wa 29 Biblia inasema hivi, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mama yeye na shida kwamba Zoezi hili linamhusu nani? Ila kilichokuwa kinamfukuta kwenye moyo wake ni kwamba mimi pia nina shida, na swala la kumsubiri Yesu mpaka aanze kutembea kwenye nyumba za watu sio leo. Hapa tutapoteza muda. Mimi hata nichukue hatua yangu, na mimi nijiunganishe, nitafute namna ya kwangu mimi nikutane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikutana na Yesu na mimi nitapona. Na ndivyo ambavyo inapokuwepo pia kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia, kwenye maisha yetu ya kiroho, pale ambapo mwingine anahudumiwa, wewe ukasema unasubiri amalize kuhudumiwa, utapoteza muda. Utapoteza muda. Uwezo wa Yesu kuhudumia watu wengi anao. Ni vile tu ambavyo wewe utaamua. Wewe ukikaa hapa kanisani kwenye maombi yetu, maombi ya Wapentekoste sio maombi kama ya kwenye dini zingine, kwamba watu wanaongea mmoja, watu wanasema neno kama Babeli. Hapana, humu tofauti. Huyu atakuwa analia, huyu anapiga kelele, huyu anasema kwa lugha. Sasa wewe ndio ukipewa hiyo jukumu, Mungu akasema hebu wasikilize hao, umeisha. Lakini yeye ana uwezo wa kujua nani anataka nini na amsaidie. Changamoto inayotokea hapo ya kufanya nani afanye, nani apewe, nani asipewe, ni kumgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani atamgusa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo kidogo. Anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini kwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya mkutano akasema, nani amenigusa mavazi yangu? Kazi ikawa mpya sasa. Ile nyomi, ile safari, wale watu wengi wakasimamishwa. Jamani, tulia, msipige kelele, sikilizeni. Si watu wengi, tulia. Nini? Mwalimu anauliza, nani amenigusa? Petro anashangaa. Unajua mwalimu ni kama sasa hivi, yaani Yesu, kwa sababu anachukua, ninamtaja mwalimu kwa sababu ndio anapenda kumuita hivi. Ni kwamba ina maana siku hizi ni kama huduma imemchanganya. Unapita pale Kariakoo afu unasema jamani, subiri, nani amemgusa? Haiwezekani. Tumekuambia toka muda watu wanakusonga songa mwalimu. Hapa wewe twende bwana. Alafu ya hilo ndo anapiga mkono. Nilisema sasa. Huwezi kuongozana na watu wengi kwa sababu kwenye wengi ndo haya hapa. Shamkuta. Yaani mzee kichwa kinamuuma chini, kakaa kajikunja hapa tuseme. Tumetafuta aliyemgusa Yesu hapa kwenye umati. Huyu mtoto akipona sio mimi. Yaani mtoto wake, lakini mwenyewe anajiambia hawezi kupona. Wewe utampata wapi? Sasa Yesu ameng'ang'ania, kuna mtu kanigusa. Kwa kina Petro pale kina nani ndo kaanza kumshauri Yesu, bwana, hii wewe mwenyewe unaona. Ukisema usiguswe vipi? Eh? Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye hapana. Jamani, watu sasa unajua bado nataka nikuchukue kwenye picha ya kawaida, usisome haraka haraka. Picha ya kawaida, watu ni wengi, ukishatangaza kuna mtu amenigusa, maana kunaendelea kuna vistori vya pembeni, huyu naye sasa anasema nini? Kumgusa. Mungu na mwenyewe nimemgusa tu pale sijui na nani au kina Petro wenyewe wanamzunguka hapo, wameshamgusa sana. Kwa hiyo ina maana vistori vinaendelea. Jamani, bado mwalimu anatangaza kuna mtu kamgusa. Ina maana sasa mkutano wote wanaangalia, wanageuka nyuma kufikiria ni nani kamgusa? Ni nani kamgusa? Yesu. Sasa kumbuka, unawaza swala la kumgusa Yesu. Sasa wewe kuwa kwenye maisha ya Yairo, unawaza nini hapo? Kwamba sasa mwalimu anafanya michezo eh? Kama alikuwa hana uwezo wa kufanya jambo angelisema mapema, sababu mtoto nimekwambia anakaribia kufa, na tuko hapa tunamtafuta aliyemgusa. Kama wewe ni Yairo kwa kizazi hiki, hiyo dini ushaacha, umeacha, maanake hatuwezi kufanya hivyo. Sasa kweli umeamua kunisaidia, maanake siku hizi watu wa sasa hivi ni wazuri, hata kama unanisaidia ndio usinipeleke. Kwa hiyo Yairo anasema wewe sasa wakati sasa sijui Yairo alikuwa amekaa sehemu gani, labda amejikunja na waza na tafakari, mwana wewe endelee na mambo yake. Maana mimi ananichanganya. Yaani swala kwanza mimi kumtafutia mtu aliyemgusa siwezi kupoteza huo muda.
Labda tuseme amekaa sehemu anatafakari. Wakati kina Petro wanaendelea labda kwa imemgusa hapana wewe, na ukisoma kitabu cha Mathayo watu wote walikataa, hakuna aliyesema wamemgusa. Na hivi ni kweli kwamba katika ule upepo ule, ile kundi kubwa la watu, hakuna mtu aliyemgusa Yesu kweli? Wengi walikuwa wamemgusa, lakini ukisoma kitabu cha Mathayo wote walikataa, bwana, mimi wala. Mimi nilikuwa nimekaa kule. Mimi wala. Yaani tena hao kina Petro mimi walinishanisukuma, mimi sikugusa. Kwa hiyo kila mmoja amekatalia. Inawezekana yeye amekaa kule chini, pembeni ana mawazo. Na hiyo ndiyo kitu ambacho nilitaka nikwambie kwamba wakati mwingine Mungu anapohudumia watu wengine na unaona matokeo ya wale watu kuhudumiwa, wewe unajisikia vibaya. Haujisikii vibaya kwamba sipati, lakini unaona kwa nini? Kwa nini nachelewa? Mbona wengine wanaomba wanapata? Mimi nimefanya hiki, mimi nilikuwa nahitaji hiki, mwingine kashakipata, mimi bado. Na ndio kwanza mwisho nusu ya mwaka umefika. Wengine tayari wameshatoa shukrani na sadaka za shukrani, wengine tayari wameshatoa na matangazo, chochote kile wamechokisema. Na kwenye mitandao vile wameshaweka status tayari wamesema kile ambacho wanataka na Mungu amefanya, ila wewe bado. Muulize jirani yako unajisikiaje? Hapo maumivu alikuwa nayo ya hiyo pale. Swala la kuguswa. Sasa wakati anaendelea kutafakari nini kinatokea, anasema wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano? Yaani kwamba mwalimu, tumia akili vitu vingine. Wanakusonga songa na wewe unasema nani amenigusa? Hivi maswala kuulizana kweli haya? Mwingine tena unajua washauri wale anakuuliza alafu anarusha na mkono, anaondoka. Hata hujampa maelezo vizuri, mimi siongelei tena na mimi bwana. Mimi si nimekuambia mwalimu vitu vingine fikiria, Nini kifuata sasa? Anasema akatazama pande zote, bado anaendelea kuangalia. Akatazama pande zote ili amuone yeye aliyetenda neno hilo. Nukta. Yaani Biblia ukiisoma usisome kwa haraka pia. Yaani hizi nukta, mikato, semicolon, double colon zote zina maana. Yaani nukta ni sentensi iliyoitegemea. Yaani kueleza kwamba kulikuwa na kamuda mwalimu anatafuta nani kanigusa na anaangalia. Muda unaenda, mtoto anakaribia kufa. Yeye amekaa pale haelewi. Unajua kuna wakati uko sehemu umekaa unasikia kama uko ndani ya maji, maana usikii chochote kwa mawazo yanayokugonga kichwani kwako. Ndio yule mzee amekaa pale. Na mzee ni wa heshima, mkuu wa sinagogi. Sasa mstari wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu, akatetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia. Mkato. Sijamalizia hapo. Sijui sasa tunaendelea. Kwa hiyo akafika pale akamwangukia. Alipogundua akamkimbia kumwangukia. Kwa watu bado wanashangaa, watu wote wamegusa, wewe unajitokeza. Yaani kwamba angalau basi apoteze ushahidi. Yaani kuna msemo wa Kiswahili unasema mbuzi wa kafara, ni mtu ambaye anajitoa kwa niaba ya wengi. Kwamba basi sasa huyu akitokea kwa mwalimu swala hizi litakuwa limeisha, mambo yaendelee. Inawezekana hata yeye alikuwa anasema wewe jitokeze basi. Kwa hiyo akaanguka pale. Kitu cha ajabu kilichotokea, Biblia inasema yule mama akaanza kumuelezea Yesu kilichotokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mama akaanza kumuelezea Yesu kilichotokea. Mimi nilikuwa naumwa. Yairo amekaa pembeni. Yesu, ulisema unataka mtu aliyekugusa akakutokea. Stori za nini? Maana mama anaanza kueleza, unajua Yesu nilikuwa naumwa miaka 12. Nimeumwa. Unafahamu kama shuhuda zetu za wapendwa. Muda. Na katibu alisimama hapa hadi nikukazia jicho langu. Muda. Yairo pale sasa yeye ndo amekuwa kiongozi wa zamu. Yesu muda. Maanake sasa mama anajieleza miaka 12 nimeenda yule daktari wa kwanza. Tumekaa Halinitibia tena. Nilikuwa na dada yangu ambaye ndio alikuwa analeta. Dada yangu huko hapa. Familia yote piteni mbele. Familia yote piteni mbele. Piteni. Mama anatoa ushuhuda. Yairo amekaa pale, anasubiri, haelewi. Mama, ushuhuda wa nini? Yesu amekuponya, anataka wewe kugusa, twende na safari, tuachane na hayo. Petro, huwezi kuongea na Bwana wewe, usinamudu wewe. Petro akikumbuka ishara mwenye mashetani, anaona wewe safari hii takemewa pepo. Takemewa pepo hapo. Mwambie mwenyewe. Kwa hiyo mama anajieleza. Wakati wa mtu anahitaji kupokea, wakati kuna mtu anasubiri apate kile ambacho alikuwa anategemea toka safari, na ndio safari yake. Hiyo ndio safari yake. Hiyo ndio safari ambayo inaenda kumponya mwanae. Alafu kuna mtu ametafutwa aliyemgusa akapatikana, na baada ya kupatikana anaulizwa, hajaulizwa chochote, na Yesu hajamuuliza chochote, yule akaanza kujieleza na wakampa fursa ya kutoa ushuhuda. Na muda unazidi kwenda, mtoto anakaribia kufa. Haya ndio mazingira ambayo mara nyingi sisi tunapitia. Na wakati mwingine hata ukisikia shuhuda za watu ambazo wanazitoa hapa ni kama zinakuumiza. Kwa sababu wewe unasubiri au unangoja Mungu afanye kwenye jambo fulani, alafu unaona halifanyiki. Na ndio maana lazima utaona kabisa hapa tunapoteza muda. Basi Mungu ashakufanyia inatosha. Ni kweli. Lakini ni kwa sababu ya wewe bado Mungu anafanya. Na ndio maana kuna mambo matatu nimesema pale. Jambo la kwanza ni kumsikiza Mungu, lakini nitaja nini? Jambo la pili ni kuamini. Jambo la tatu ni kufanya nini? Ipo nguvu kwa watu wanaosubiri. Unaposubiri Mungu anaenda kufanya jambo kubwa mno. Mungu anatenda, anaweza kutenda zaidi ya kutenda kwa mtu ambaye anafanya nini? Anasubiri. Hata wale ambao kwenye dini ya tofauti na sisi huwa wanasema Mungu yuko pamoja na wafanya nini? Wanaosubiri. Sasa kama wao wanaamini Mungu wao anataka wao wasubiri, kwa nini sisi hatuamini kwenye kumsubiri Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mama akajieleza, akaongea, na Yesu akatamka maneno ya baraka kwa yule mama. Yesu akatamka maneno ya baraka kwa yule mama. Nini anamwambia yule mama? Akamwambia binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Yesu anatamka baraka na Yesu anafanya kwa yule mama kwa namna ambavyo alikuwa ameamua kujimilisha. Sawa. Lakini sisi tulikuwa bado na Yairo, maana kwa safari yetu kwa nani? Kwa Yairo. Sisi bado tunaelekea kwa Yairo. Sisi tumevaa husika leo wa Yairo na magumu wanayopitia, pamoja na kuanguka miguuni pa Yesu na kuongea kule, lakini Yesu akamwambia twende. Bado mwishoni katufanyia vitu vya ajabu, akakutana na watu njiani, anasema wamemgusa, nilimwambia kwanza apunguze watu, lakini bado hakunisikia, na bado watu wakamzonga wakamgusa, na walipomgusa amesema ni nani, amejitokeza, lakini bado maelezo yamekuwa mengi. Safari ya kutoka hapo kwenda kwa Yairo inachukua siku nzima. Inawezekana nimekwambia leo amekaa sehemu ameshika kichwa chake, anawaza. Mstari sasa unaofuata unasemaje? Hata alipokuwa katika kunena, sasa inawezekana imefika hatua sasa anaona ukikaa kimya utaonekana na wewe huna maana. Inawezekana anaenda kumsumbua mwalimu. Sasa mwalimu, twende bana. Huyu mama ulishamalizana naye, labda namsihi, twende, mwanangu anakaribia kufa, anamuomba mwalimu, twende, twende kwa mponye mwanangu. Anambembeleza, twende tuongee. Inawezekana yuko katika harakati za kudai namna gani Mungu anaweza akafikiria, namna gani Yesu anaweza akatoka pale ili waendelee na ile safari. Inawezekana mwalimu anamsumbua, anamshikashika bega, mwalimu nini? Sasa mtu anakuja anamkuta pale na anasemaje? Anasema hivi, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Alafu unajua, ngoja tumalizie mstari. Anasema wakaja watu katika Kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi akisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Sasa unajua kwenye familia kuna kuwaga na likitokea jambo, ukiwa na mgonjwa hospitalini, mmekaa wengi pale, alafu akatoka daktari na koti lake lile refu jeupe, ameweka zile amening'iniza pale, akifika kwenye pale anasema, nani hapa baba mtu kaka? Kaka mtu yuko wapi hapa baba mtu? Kama ukisema wote ni vijana vijana mzima nani hapa? Atafuta kidogo mkubwa mkubwa hicho. Hapo anaondoka na wewe. Ukiona katika hiyo moment manake jambo sio zuri hapo. Manake kuna tatizo ambalo linahitaji mtu mwenye akili timamu nzuri kuliko nyinyi wote hapo. Sio lazima sana, lakini kuliko nyinyi, ili aambiwe kama kule ndani aliye, kama maliza, kama kufanyaje, alafu akitoka sasa aanze kuwatia moyo. Mpige mjomba wako, mpige mdogo. Sasa katika familia ile ya Yairo inaonekana kulikuwa na kasheshe kubwa sana, maana waliopewa pale ile kazi wa hovyo. Mtu anamsumbua mwalimu na wewe kasha kufa, usimsumbue mwalimu. Huwezi kupeleka taarifa za msiba kama zile. Taarifa za msiba maanake njoo mara moja pembeni uanze. Hebu sawa, wewe endelea kumchora. Bwana basi pole sana. Bwana mtoto kule hali ni wewe twende. Na wengine hawezi kukwambia kabisa. Na mtoto ni wa pekee. Mtoto wa pekee Biblia inasema. Lakini yeye watu waliofika pale inaonekana sasa ni watu ambao kutumia hekima. Tena wanasema kwa nini nataka kumsumbua mwalimu, achana naye. Mwanao kashakufa, twende msibani. Na ni mtu ambaye anahangaika kule apate walau mwalimu kumfariji au kwenda naye nyumbani. Sasa unaweza ukaona uko kwenye mazingira ya namna gani, na aina ya jumbe ambazo zinafika wakati wa hayo mazingira hazikutii moyo kabisa, hazikupi moyo kabisa. Na kama hazikupi moyo ndio zinakukatisha tamaa. Maanake yeye angegeuka na kusema wewe umesemaje? Acha kusumbua watu, mtoto wako amekufa, twende. Na hiyo ni jambo la muhimu sana, hata unapompa mtu taarifa angalau unampa nani. Maana kuna wengine watakuwa na ndio taarifa zao zinaenda kuumiza mioyo ya watu. Mwalimu alikuwa anafundisha hapa asubuhi, hata kwenda kutia mchangiaji, hata kwenda kushauri. Kuna mtu akienda kushauri, sio anashauri, anaenda kumalizia. Maana yaani ushauri wake ni ovyo kwamba wewe bwana, kweli kanisani kuna nini huwezi kuja kwani? Kwa sababu siko vizuri. Ila kweli, mbona siku hizi kuna YouTube kule unaingia mtandaoni unarusha ibada. Kwa hiyo yeye anaenda kumalizia. Yaani wale wamekuja na msiba alafu wameleta tena msiba. Maana inawezekana mzee kusikia alipata kama mshtuko. Lakini kitu ambacho Yesu anaamua kukifanya sasa, ule ujumbe unapomkuta ndio Yesu sasa anaanza kufanyia kazi. Na labda nisome kweli nisome mstari wa 35. Na alipokuwa katika kunena wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wamekuja pale. Sasa sijui mama vijana, sijui watu gani, lakini wamefika pale, wewe binti yako amekwisha kufa, kwa nini kumsumbua mwalimu? Sasa hapo ndio Yesu akafanya kazi. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu, usiogope. Akamwambia mkuu wa sinagogi, mwambie jirani yako usiogope, mwambie usiogope. Na ndio maana nikakupa ule ujumbe, haijaisha mpaka iishe, yaani mpaka iishe, hapo ndio iishe. Akamwambia usiogope, akamwambia usiogope. Yesu ndio anamgeukia kumwambia usiogope. Haya, anasema usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Sasa baadaye ndo akasema jamani, Ule umati, nimesikiza ushauri wenu. Ule umati sasa upungue jamani, hatutafika.